Kwa majina naitwa Rosemary John, ni mfanyakazi katika hospitali ya Nkinga Referral. Nafanya kazi katika kitengo cha wodi ya watoto. Hapa kuanzia jana tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka huu tulikuwa na mafunzo na leo pia tulikuwa na mafunzo. Mafunzo hayo yameongozwa na Dr. Jackson Karuzi, yalikuwa yanahusu organization development au maendeleo ya hospitali yetu. Yaani nimepata kitu kikubwa sana tangu jana na leo nimehudhuria, nimepata kitu kikubwa sana ambapo kimeniwezesha kunitoa katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nilikuwa siwezi, labda nilikuwa sina ile teamwork, lakini sasa hivi naweza nikafanya kazi kwa kushirikiana, naweza nikasambaza taarifa kwa rafiki zangu, kwa wafanyakazi wenzangu kwamba tunatakiwa kufanya kazi kwa teamwork ili tufanye hospitali yetu iwe na maendeleo mazuri na makubwa ambayo yatatufikisha sehemu kubwa sana. Kwa namna Dr. Karuzi alivyotufundisha, maendeleo yanaanza na uongozi. Uongozi kwa maana ya leadership. Kiongozi anatakiwa mhamasishaji na awe kiongozi kweli kuanzia ndani ya moyo wake mpaka kwa wafanyakazi wake na hata akiwa peke yake. Huo ndo maana halisi ya kiongozi. Nimejifunza pia kuwa na siri, kwamba ninaitumikia hospitali yangu lazima niwe na siri. Kingine, hata napotumika kwa wagonjwa, napowasaidia wagonjwa wangu lazima niwe na siri. Pia najitoa kwa moyo wangu. Mimi ni nesi, lazima nijitoe kwa moyo kusaidia wale wagonjwa walio na shida na matatizo mbalimbali. Kingine nilichojifunza ni values. Values ni thamani. Kwa hiyo natakiwa niishi zile tunu za hospitali, ambapo katika tunu hizo kuna kufanya kazi kwa kushirikiana, kuna kujitoa kwa moyo, ile commitment kwamba mimi ni nesi lazima nitibu wagonjwa kwa commitment. Hivyo vitu nimejifunza na natamani hata wale ambao hawakuwepo katika mafunzo haya wayapate. Vitu kama hivyo ni vizuri. Na kingine ambacho natamani wafanyakazi wenzangu wajifunze ni utunzaji wa vifaa vyetu vya hospitali na majengo ya hospitali ili tuendelee kuimarisha hospitali yetu katika viwango vya juu sana. Hii ni workshop yangu ya kwanza, ni semina ya kwanza kabisa kuhudhuria kwa habari ya development, maendeleo ya hospitali yetu. Ni ya kwanza kabisa. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa kuniona na kunichagua ili niweze kuwakilisha wenzangu au wafanyakazi wenzangu kusambaza zile taarifa. Ameniona kwamba naweza kusambaza zile taarifa kwa wafanyakazi wote. Mimi na neno moja kwa uongozi. Kwanza ninawashukuru sana uongozi kuanzia mkurugenzi na wale viongozi wote wale wakubwa. Kingine ambacho napenda kuwashukuru kwa kutuita, yani kuna viongozi waliitwa na wafanyakazi mbalimbali. Kwa hiyo ninawashukuru kwa kuwa wametambua mchango wa kila mmoja mmoja na kumotivate wafanyakazi waendelee kufanya kazi. Nachowaomba wasiishie hapa, waendeleze kuleta hizo workshops ambazo zitafanya tuendelee zaidi katika viwango vya hali ya juu, kwa sababu lengo letu ni kufikia hospitali ya kanda. Kwa hiyo wasiishie hapa, walete semina mbalimbali kuhusiana na hospitali yetu na kutumotivate wafanyakazi tupate kufanya kazi katika hali ambayo hata wagonjwa watafurahi na Mungu mwenyewe tutampendezesha.